Shalom, naitwa Prophet Enock Jamhuri, nipo hapa Malela kwa Zelu. Inatumika katika kanisa la New Life Gospel Community Church hapa Malela. Kwanza kabisa nawatakia heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Leo nina ujumbe mzuri sana ambao nataka niseme na wewe. Mwaka wako huu mpya, mwaka 2026, umetamkia nini? Umetabiri nini juu ya mwaka wako? Tukisoma habari ya Ezekieli alipochukuliwa kwenye lile bonde la mifupa, Mungu akasema naye akasema, ewe mwanadamu, tabiri juu ya mifupa hii mikavu, ili iwe hai, ili iwe hai. Na Ezekiel alipoona ile mifupa ni mikavu, akasema na ile mifupa akasema, e Mungu Bwana wa Israeli, iamuru hii mifupa kuanzia leo ikapate kuishi katika jina Yesu. Hii kwa jina Yesu nimeongezea mimi, lakini anasema ipate kuishi kwa jina la Mungu Baba wa mbinguni, Mungu wa Israeli. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo alipotamka hivyo, anakwambia ardhi ilianza kutikisika, mifupa ikaanza kusogeleana na ikapatikana kwa mwanadamu. Kwa lugha nyingine, yani misuli ilikuja ndani ya ile mifupa, nyama ikaja juu yake, ngozi ikafunika. Akwambia baadaye pakakosekana hewa, yani maanake upumzi. Ndipo Mungu akaongea na Ezekiel akasema, ewe mwanadamu, iite pepo kutoka sehemu mbalimbali hije iamuru ingie ndani mwao ili wapate kuwa mzima. Nataka niseme kitu kimoja. Mwaka 2026, hata kama umepitia mambo magumu, mifupa mikavu ndani yako, mifupa mikavu ndani ya biashara, mifupa mikavu ndani ya ofisi yako, mifupa mikavu kila sehemu, usikate tamaa. Iamuru leo, iamuru. Unajua unatamka nini ndani ya mwaka wako? Mwaka 2026 umetamka nini? Unataka useme nini ndani ya mwaka 2026? Kuna watu leo wameanza vibaya, kwambia huu mwaka nimeona mgumu sana, sitaweza kupiga hatua. Mwingine anakuambia huu mwaka ninaona kabisa siwezi kufanikiwa. Kila mmoja ana mtazamo wake. Wewe una mtazamo gani mwaka 2026? Ni mwaka wako kubarikiwa au ni mwaka wako kudumaa? Mpendwa unanifuatilia, ninatabiri juu ya mifupa yako mikavu, ninaamuru leo ikastawi, ikaongezeke, biashara yako ikafanyikiwe, maisha yako yakaongezeke. Kama ulikuwa unaumwa mwaka 2026, usiwe mwaka wa kuumwa kwako katika jina Yesu. Sema napokea kwa jina Yesu. Sema napokea, napokea mtumishi wa Mungu. Ninaomba comment hapo, ninapokea, ninapokea muujiza huu, ninapokea Baba, sema hapo. Kwa hiyo iwe mwaka wako wa kufunguliwa, iwe mwaka wako wa kufutwa machozi, vilio viwe mwisho katika jina Yesu. Kama unaamini, vaa imani yako, sema Mungu, mwaka 2026 iwe mwaka wa mabadiliko kwangu, iwe mwaka wa kuinuliwa kwangu. Ninakupenda sana wewe unanifuatilia. Mungu awe pamoja na wewe. I love you. Nakupenda sana. Endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe, uwe ndani ya familia hii. Usapoti kazi ya Mungu. Pia kama unaona kuna kitu unataka kupanda mbegu kwa ajili ya mwaka 2026, karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0688879324. Panda mbegu, sema mwaka 2026 uwe mwaka wa baraka kwangu. Kama unahitaji kusapoti huduma hii iweze kusonga mbele, endelea kusapoti. Lakini pia tunaruka kila Jumapili saa 4 asubuhi. Umeelewa? Tunaruka live pale Mlimani Radio. Umeelewa? 106.5. Ninaomba uwe karibu na mimi unisapoti. Pia naomba usapoti kazi hii ambayo tunaifanya. Tunatamani dunia ijue kwamba Mungu anapatikana hapa Malela. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Ninakupenda sana. Heri ya mwaka mpya.